La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Karibu mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, Eid Mubarak. Mtazamaji, tupo katika jiji la Dar es Salaam ikiwa leo ni siku ya Eid al-Udhiya. Tupo hapa katika mtaa wa Moscow na katika msikiti huu wa Moscow hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, siku ya leo ni siku muhimu sana kwa umma wa Kiislamu. Leo ni siku ya kufurahi, lakini kufurahi katika mambo ya khairati. Karibu mtazamaji katika msikiti wa Moscow hapa jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia namna gani Idi ilivyosaliwa hapa, lakini ujumbe ambao umetolewa na khatib ambaye amehutubia mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti huo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almu'minun, kumbukeni siku ya leo ni siku adhimu. Vile vile mwakumbushe watu wenu, watoto wenu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya leo alifurahikia kama tunavyofurahikia sisi katika kuvaa nguo mzuri, katika kutoka kwenda katika kusali sala hii ya Idi na kuwasalimia watu na kukaa na watu vizuri. Yote haya tunatakiwa na sisi tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukhabarisha anna hadha al-yawm a'zamu al-ayami 'inda Allah, hakika siku ya leo ni miongoni mwa siku matukufu katika siku zilizotukufu, basi ni siku ya leo hii ya ibada hii ya Eid al-Adha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna a'zama al-ayami 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahar, hakika miongoni mwa masiku ambayo yaliokuwa matukufu makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku hii ya kuchinja, ibada hii au siku hii ya leo ya sikukuu. Basi wa kaifa la yakunu hadha al-yawm a'zam, vipi isiwe siku ya leo ni siku tukufu, siku ambayo wanaunganishwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kitu kimoja. Tumekusanyika katika matabaka tofauti, rangi tofauti, kuja kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo ni siku ya huruma, Allah anawahurumia waja wake. Siku ya leo ni siku ya furaha.
Pamoja na hutuba nzuri yenye ujumbe mzito ambao umeweza kutolewa na khatibu hapa, lakini mwenyekiti wa JUMUIYA YA ISTIQAAMA nchini Tanzania, Samatu Sheikh Seif Ali Seif, alipata nafasi ya kuzungumza na waumini huku akiwaeleza mafanikio makubwa ambayo Jumuiya ya Istiqaama imeyapiga kwa sasa na nini matarajio ya Jumuiya ya Istiqaama.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jumuiya yetu imeweza kupata heshima kubwa na kutambulika kama katika jumuiya bora kutokana na matendo yake na kazi kubwa inayofanyika. Lakini hizi pongezi hazina budi tuweze kuzirudisha kwenu. Nyinyi ndio wanajumuiya na nyinyi ndio mlioyafanya haya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah biidhnillah, leo hapa Dar es Salaam tu peke yake zitachinjwa ng'ombe zaidi ya 100. Yote hiyo katika kufata miongozo, lakini pili kuonyesha umoja na mshikamano. Kwa hiyo hii haikuweza kuja hivi hivi, imetokana na nyinyi wanajumuiya kufuatia miongozo na kutimiza masharti yaliyokuwa yamewekwa na dini yetu.
Sasa tukitoka hapa mtazamaji, katika msikiti wa Moscow, moja kwa moja mtazamaji, tukupeleke sasa ukaone kwa vitendo nini hasa Jumuiya ya Istiqaama inafanya hasa. Mtazamaji, tunakwenda sasa katika ibada ya kuchinja. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa Dar es Salaam Karibu mtazamaji, twende pamoja.
Idi yetu ni idi yenye baraka, tulioruhusiwa kufurahika, furaha bila ya
Tupo nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam mtazamaji, tupo katika maeneo ya Tabata. Tunakuja kushuhudia jambo la aina yake na la kipekee ambalo wengi tunaweza kujifunza kupitia utaratibu huu mzuri wa uchinjaji ambao unafanywa na jumuiya ya Istiqama. Mtazamaji, hapa ni eneo la uchinjaji mtazamaji, kama unavyoona pirika zikiendelea za uchinjaji hapa. Mtazamaji, shuhudia na baadaye nikuonyeshe namna gani jamii itafaidika na sadaka hii ya nyama. Tukiwa maeneo ya Ilala hapa mtazamaji, kama unavyoshuhudia waumini ni wengi ambao wanakuja kuchukua sadaka ya nyama hapa. Hii ni Idi al-Udhiya, Idi ya kuchinja. Kuna hekima kubwa sana ndani yake, na ndiyo hasa tunalolishuhudia hapa baada ya jumuiya Istiqama kuweza kuchinja. Sasa sadaka hizi za nyama zinatoka kwa wahusika na wanaostahiki kama ambavyo unavyoshuhudia. Mtazamaji, ni kushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya taarifa hii, nikiwa nakamilisha taarifa hii nikiwa katika maeneo ya Ilala katika jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online. Eid Mubaraka wa kullu am wa antum bil khair.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.